Mambo vipi mtazamaji wa Star Extension, karibu sana katika exclusive interview siku ya leo nzuri kabisa. Mimi naitwa Helen Chionda, niko na kameramani wangu anaitwa Baraka Bashagi, na leo ndani ya interview hii niko na msemaji wa mitume na manabii. Natamani ajitambulishe yeye mwenyewe vizuri kabisa ili tuweze kumfahamu kwa uzuri. Karibu sana. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Nimefurahi kukuona leo.
Ya, hata mimi nimefurahi sana.
Mtazamaji ana shauku ya kuweza kukufahamu vizuri kabisa majina yako na nafasi ambayo unayo.
Ya, mimi naitwa Apostle Dr. Peter Rashidi Sharif Abubakari. Mimi ndo mkurugenzi mkuu wa idara ya habari na maelezo ama msemaji mkuu wa mitume na manabii Tanzania bara na visiwani.
Safi sana. Msemaji, kuna sakata ambalo linaendelea sasa hivi kubwa tu katika mitandao ya kijamii kuhusu katibu wa kanisa la Feel Free Church chini ya kiongozi Emmanuel Mgaya almaarufu kama Masanja Mkandamizaji, ya yeye kujiua na akiwa tu amehusisha mambo ya kimapenzi na mke wa Masanja Monica. Labda tumekuwa tukisikia mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii, na mbaya zaidi watu ambao wanazungumza sana ni wapendwa, yani kwa nia kama ya kuchafua chafua hivi, inawezekana ikawa kweli au sio kweli. Wewe nini mtazamo wako? Maana tumeona kimya sana kwa watumishi.
Ya, nishukuru sana mtangazaji Helen pamoja na kiongozi wetu pale Kamela Baraka. Niseme kwamba nina mtazamo tofauti mimi.
Ndio.
Sana. Ya kuhusu tukio hili la yule katibu kujiua, na kwa sababu kwamba alikuwa anatembea na mke wa mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Mgaya ama aka Masanja Mkandamizaji, mimi nina mambo matatu.
Sawa.
Jambo la kwanza kabisa, nikiwa msemaji mkuu wa mitume na manabii Tanzania bara na visiwani. Jambo la kwanza, kitendo cha kifo cha katibu huyu mimi binafsi nimesikitishwa sana.
Okay.
Kimenisikitisha sana pamoja na familia yangu na makanisa yote ya City of Glory Church International, pia na mitume na manabii Tanzania, nikiwa msemaji mkuu. Jambo la kwanza, tumesikitishwa sana. La kwanza hilo.
Ndio.
Lakini jambo la pili, ninaamini kwamba aliyejinyonga kajinyonga. Sasa nimetafakari sana kwenye Biblia, nimempata mtu mmoja anaitwa Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alinyonga kwa sababu gani? Biblia imeandika kwamba ni kwa sababu aliisaliti damu isiyokuwa na hatia. Alipopokea vipande 30, lakini baadaye shetani akamwingia baada ya kuona kwamba ameisaliti damu isiyokuwa na hatia, akajinyonga. Hilo jambo la pili. Kunaamini kwamba ni shetani, na shetani kazi yake alikuja kuua, kuchinja na kuangamiza. Ndio kazi yake. Na jambo la tatu, nasikitisho sana kwa sababu nitoe tu mfano mmoja. Kwenye makanisa kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wanaweza kumwombea mtu pepo likalipuka, lakini wakalihoji maswali. Wewe umetoka wapi? Linasema kwamba nimetoka kwa baba mkwe, nimetoka kwa shangazi. Sasa na wanaamini kwamba yule pepo katoka kwa shangazi, katoka kwa baba mkwe, wanaamini hilo kabisa. Lakini sasa tunaposoma kitabu cha Yohana ile 8:44, Biblia imeandikwa kwamba shetani anaitwa baba wa uongo. Tangu mwanzo hajawahi kusema kweli. Kila asemapo huwa anasema uongo. Sasa tunafanyia kazi uongo wa shetani. Uongo wa shetani tunafanyia kazi. Sasa hivi tunaposema kwamba huyu aliandika yeye ama shetani ndani yake. Sasa tayari watu wameamini, na mimi nikiwa mtumishi wa Mungu kwamba siwezi kuhubiriwa na shetani. Siwezi kukubali kama msemaji mkuu. Nachoamini kwamba shetani kazi yake anafikiri kwamba tukio lile labda kazi ya Mungu itaharibika kwa Masanja Mkandamizaji. Hapana. Nahesabu kwamba mimi pamoja na ujanja wa shetani amefanya, lakini namfananisha Masanja ama mchungaji ama Bishop Emmanuel Mgaya aka Masanja Mkandamizaji Kwamba ili awe dhahabu iliyo safi lazima ipitishwe kwenye moto ulio mkali. Ninaona huduma hii inakwenda mbali sana. Ninaona kabisa mtumishi wa Mungu na mahali popote alipo, anaponisikia yeye na mke wake, Mungu awatie nguvu, asonge mbele.
Amen.
Hatuwezi kusikiliza hotuba za shetani siku moja.
Amen.
Tunaamini kwamba Mungu yuko upande wao.
Sawa. Na kuna msemo ambao unasema siku zote kwamba kichaa anachekesha akiwa hatokei kwenye familia yako. Katika hili jambo ambalo linakuwa linaendelea, tunaona wapendwa wengi wamekuwa mstari wa mbele sana kuongeongea maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini bila kufahamu kwamba huyu ambaye tunamsema kwanza ni mtumishi wa Mungu, ni askofu, mchungaji, ni kwamba anatokea katika familia yetu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo tunapata wapi ujasiri wa kuwa mstari wa mbele kuanza kutapanya tapanya tu na wengine hata hawajui chochote kinachoendelea?
Yeah.
Wewe nini wito wako kwa watu ambao wanatumia vibaya mitandao ya kijamii?
Yeah, niseme kwamba mtangazaji na mtazamaji, tunahitaji neema ya Mungu sana itusaidie.
Yes.
Kwa sababu nimejifunza wanaopiga vita ni wapendwa.
Yes.
Lakini watu ambao wako nje na wapendwa wanaumia sana.
Sana sana.
Lakini sasa ukiangalia kwenye mitandao, wale akina ndugu mpendwa ndo wanashangilia. Mimi kitu hicho kinaniumiza sana moyo wangu. Nakumbuka wakati wa Eli, lile sanduku la Bwana lilipotekwa, Biblia imeandikwaje? Aliposikia kwanza ukamwambia mtoto wako amekufa, hakushtuka.
Ndio.
Fulani amekufa, hakushtuka. Aliposikia kwamba sanduku la Bwana limetekwa, Biblia imeandikwaje? Alivunjika shingo akafa pale pale. Mwanamke mmoja alikuwa mjamzito pia, naye aliposikia uchungu kamkamata, akazaa mtoto, akasema Ikabodi. Maana sanduku la Bwana ndio mtu ameokoka, wewe na mimi ni sanduku la Bwana.
Yes.
Make ndani ya sanduku la Bwana palikuwepo na fimbo ya Haruni, kopo la mana na amri 10. Sasa tunapookolewa na Yesu sasa, wewe ni sanduku la Bwana na mimi ni sanduku la Bwana.
Kabisa.
Kwa ndani yangu kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapoona mwenzetu shetani ameingilia kazi, tunapaswa kusimama naye, kumwombea, kumwambia Jehova atende muujiza.
Ndio.
Kwa nini shetani tunampa nafasi? Yaani shetani amemwingia mtu na yule mtu sio yeye, ni shetani. Hata kama ameandika barua, ni shetani kaandika barua. Anajua kwamba kanisa la leo linaamini shetani. Ndio maana sasa nikwambia mtangazaji, familia nyingi zimeharibiwa na uhubiri wasiojua.
Ndio.
Unaweza ukashangaa namwambia mtu, anamwambia kwamba naona shangazi yako anakuloga, pepo ametoka. Yaani pepo amesema kwamba nimetumwa na mama mkwe, kwa anafitinisha familia kwa kusikia mahubiri ya shetani. Mimi nakataa hiyo. Masanja, mtumishi wa Mungu, askofu na mke wake na kanisa lote, songa mbele.
Amen. Na tukiwa tunaenda kumalizia wakati huu hapa, labda ukipata nafasi ya kukaa na Masanja, kitu gani ambacho unaweza kumshauri? Na hiki nataka ukishauri hapa, ili kuna watu wanapitia situation kama hii hapa, lakini hawajulikani, lakini kwa kusikia neno lako wataponywa.
Mimi niseme kwamba nikiwa msemaji mkuu wa mitume na manabii Tanzania, kwanza nikipata nafasi ama fursa ya kukutana na Bishop Emmanuel Mgaya ama aka Masanja Mkandamizaji pamoja na mke wake, nikipata neema hiyo nitamwambia asonge mbele. Asonge mbele kwa sababu kazi ya Mungu kuna majaribu ya kila aina. Mimi hapa nimepitia mambo mengi sana, lakini Bwana alinipigania. Niseme kwamba mitume na manabii Tanzania nzima tusimame na Masanja. Nimesema mambo matatu. Moja, kifo cha kijana kimetumiza sana mimi na familia na makanisa, na sisi mitume na manabii tumeumia sana. Lakini jambo la pili la kujinyonga ni kwamba shetani aliisaliti damu isiyokuwa na hatia. Na jambo la tatu, hatuwezi kusikia. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Mkwawa, iliingia ile pepo akajinyonga. Alisema kwamba mimi mzungu hatanishika nikiwa hai, atanishika nikiwa nimeshakufa. Akajinyonga. Watu wengi wanajinyonga, shetani ni kazi yake. Mimi nasema kwamba nakutia nguvu mahali popote ulipo, mtumishi wa Mungu, songa mbele, na ninyi waumini wa kanisani msonge mbele. Mungu yuko kazini. Mungu awabariki sana.
Amina, asante sana.
Nashukuru sana kiongozi wangu.
Namna ambavyo wanaweza watumishi wakakutafuta kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maombi na kadha wa kadha, namna gani ambavyo unaweza kukupata?
Hilo swali nilisubiri kwa muda mrefu sana. Kumbe limetokea. Basi mtazamaji, utanipigia namba ya 0763 34 0008, 0763 0008, ama nisema kwamba 07 63 000 8. Mungu awabariki sana, nawapenda.
Amen. Asante sana. Unaweza kuendelea kumfuatilia mtumishi wa Mungu katika mitandao yake ya kijamii ambapo anatumia jina la Bishop
Apostle Dr. PhD Peter Rashidi Sharif Abubakari. Niliwahi kuwa mwenyekiti wa wachawi wa Afrika Mashariki na Kati, lakini Yesu akaniokoa.
Haleluya.
Na sasa
Nakutafuta kwa ajili ya exclusive interview nyingine.
Nashukuru sana sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji, na hapo ndipo tumefika mwisho kabisa kwa haya machache tu. Naamini kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza kikubwa. Usihukumu hali yoyote ambayo hujawahi kuipitia. Unaweza ukazungumza mambo mengi sana ambayo huna uhakika nayo, lakini kumbuka kila neno litatolewa hesabu siku ya mwisho. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Star Extension TV. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram ni Star Extension TV, lakini pia katika YouTube ni Star Extension Media Pro. Vile vile unaweza ukatutafuta katika Facebook na mitandao mingine mingi. Shukrani sana kwa kameramani wangu anaitwa Baraka Bashagi ambaye ananifanya tunazungumza kwa pamoja. Mimi naitwa Helen Chionda. Mpaka wakati mwingine, bye bye.